Mimi kama bwana afya, kwanza kabisa nalipokea kwa sura mbili, kwa maana sura ya mtazamo chanya na mtazamo hasi. Tukianza na swala la mtazamo chanya, inaashiria kwamba jamii imehamasika kwenye swala zima la usafi wa mazingira kutokana na msukumo ambao halmashauri unaotoa na matangazo na njia mbalimbali ambazo zinatumika katika kuhamasisha jamii. Hilo ni sawa kabisa. Lakini kwa mtazamo wa pili, kwa maana mtazamo hasi, naona sura ambayo inaonyesha kwamba bado kuna gap sehemu fulani, bado kuna jambo inabidi tulifanye. Haiwezekani ifike muda watu wanatoka nje, jamii inatoka nje inakuja kufanya usafi maeneo kama ya taasisi. Habari gani kuhusu mipango ya taasisi? Habari gani kuhusu sera mbalimbali za afya na mazingira? Kwa hiyo inaonyesha kuna sehemu bado tunahitaji kuongeza nguvu, achilia mbali tu swala la uhamasishaji, tuna sehemu bado inabidi kuongeza nguvu. Ifike muda sasa vikundi kama hivi viwe vinaenda kufanya kazi maeneo mengine, lakini kila kukicha, kwa nini hospitali? Kwa nini hospitali? Maanake kuna kitu cha kuongeza hospitali. Aidha mabwana afya tutoshi, aidha bajeti za serikali hazitoshi kwenye masuala ya usafi wa mazingira, au mzabuni ambaye anatufanyia kazi ya uzabuni kwa namna moja au nyingine labda hajatoshea kwenye nafasi yake. Hicho ndio naweza nikazungumzia kuhusiana na hapo.
Nafasi yako katika hili iko wapi kuhakikisha kwamba unatatua ama unaondoa hiki ambacho umeweza kukibaini?
Mimi kama mimi kwa nafasi yangu, kwa sababu sisi ni tunamwasilisha au tunamwakilisha mkurugenzi. Swala la kwanza kabisa lazima tumshauri mkurugenzi kuhusiana na mikataba ambayo tunaingia na hao wazabuni wetu.
Wagonjwa ama wauguzi wao hawaweki taka sehemu zinazohusika. Maana ukiangalia hapo unaona kabisa kuna madumu ya kuwekea taka yameandikwa kabisa taka ngumu nini, lakini maana utaratibu haufuatwi.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Musa. Mimi ni katibu wa darasa la malezi ya nafsi, kwa maarufu naitwa kama darasa la Jitambue Othman Camp, na tuko hapa kwa ajili hii tunaita ni sacrifice, kujitolea kwa ajili ya jamii, na hii tunasema ina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na hasa ukizingatia mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo si hapa tu, tunafanya katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano wiki iliyopita tulikuwa katika uwanja ambao mashindano ya Qur'ani yatasomewa, lakini pia huwa tunafanya usafi kwenye misikiti, na kazi yetu ni kutaka kuihamasisha jamii kwamba hizi shughuli sio lazima wale ambao wako serikalini wafanye. Hii ni huduma za kijamii, hazichagui dini wala nini, watu wote wanakuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukaja tukashare hapa ili tuweze kutengeneza mazingira kwa ajili ya faida yetu, lakini pia na faida ya watumiaji wa hospitali ya wilaya Kiteto.
Na hiki ambacho mmekifanya, mnatoa ujumbe gani kwa jamii?
Ni kwamba jamii waone kwamba kila mtu analo jukumu la kufanya katika kazi za kujitolea, kwa sababu huku ni kujitolea kwa nafsi. Maana katika dini yetu tunaambiwa kunajitolea kwa hali na mali. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kujitolea kwa hali ili kutengeneza hivyo, haihitaji hata shilingi moja kuja kufanya kazi.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saida Rashidi Mikidadi. Sisi ni madrasa ya Othman Kempu, darasa la Jitambue. Tumekuja kufanya usafi hapa maeneo ya hospitali kwa sababu ni eneo ambalo jumuiya ni kubwa. Isitoshe, Waislamu wakituona kama Waislamu tukiwa tunafanya jumuiya ya usafi kama hivi, na wao watajifunza kutoka kwetu, na pia taifa nyingine au dini nyingine za Kikristu nao wataona kwamba ni muhimu kufanya usafi katika sehemu ambazo wenzetu wanakuwa wapo ili kudumisha usafi huu. Na pia si hospitali tu, hata msikitini tunafanya usafi, kila msikiti, hata maeneo mengine ya sokoni huwa tunafanya usafi kwa ajili ya kuimarisha usafi. Ikiwa usafi ni jumuiya katika Waislamu, ni jumuiya katika Wakristo, ni jumuiya katika jamii nzima. Usafi ni jambo la muhimu, ndio maana tunafanya usafi ili na wengine waweze kuiga ili jambo liwe la endelevu.
Kitu kinacholegalega kilichonisukuma mpaka ni tuingie kwenye sehemu mbalimbali, hospitalini, misikitini na sehemu mbalimbali kwenye majengo ya taasisi, kilichonisukuma ni kwamba tayari jamii hawawajibiki sana kuyaangalia maeneo yao yaliyowazunguka, waweze kuyafanyia kazi, kuyasafisha. Sasa hiki kimenisukuma sana ili tuweze kufanya nini, tuweze kuwajibika sisi kama Othman Camp kwenda kufanya na kuwaelewesha waweze kujua kwamba hili ni jambo ni la kwao wote, sio la mtu mmoja wala nini.
Kuna watu wanaofanya hiyo kazi, lakini bado inaelekea Utendaji wao wa kazi na ubora unaohitajika unaopungua. Na katika kufanya sisi hivyo, inaelekea kwamba ni kioo cha jamii kuelewa kwamba hili jambo linahusika na kila mtu na ni wajibu wa kila mtu. Na usafi sio lazima kwako tu, hasa katika majumba ya sehemu za taasisi kama vile misikitini, hospitali kama hivi na kadhalika.